Karibu sana mtazamaji wa Nakivona Sports, karibu sana upate taarifa za michezo mbalimbali kuanzia mchezo wa soka na michezo mingineyo kuanzia nyumbani Tanzania mpaka kule ughaibuni. Taarifa kubwa kwa sasa inatoka TFF, shirikisho la soka la Tanzania, na taarifa hii kwa umma inaeleza kama ifuatavyo na nukuu: Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeufungia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora kutumika katika michezo ya ligi kuu kwa kukosa vigezo vya kikanuni na sheria za mpira wa miguu. Miundombinu ya uwanja huo haikidhi matakwa ya kanuni kama ilivyoainishwa kwenye masharti ya kanuni ya leseni za ligi. Kufuatia uamuzi huo, timu zinazotumia uwanja huo kwa michezo yao ya nyumbani zitalazimika kutumia uwanja mwingine kama kanuni inavyoelekeza mpaka uwanja wao utakapofunguliwa baada ya kufanyiwa marekebisho na kukaguliwa na TFF. TFF inazikumbusha klabu zote kuendelea kutunza na kuboresha miundombinu ya viwanja. Taarifa hii kutoka bodi kutoka TFF imepitiwa na Clifford Mario Ndimbo ambaye imetolewa tarehe 28 Februari 2025, dakika chache kutoka sasa. Hivyo tunapozungumza mchezo uliopigwa leo baina ya Tabora United dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ndio mchezo wa mwisho kuchezwa katika uwanja huo, na unaingia moja kwa moja kwenye kifungo ambacho kifungo hichi kitakwisha tu pale endapo uongozi wa Tabora United kwa kushirikiana na halmashauri ya mkoa wa Tabora wakiweza kukidhi kufanya marekebisho ambayo wameelekezwa na TFF na bodi ya ligi ili waweze kuutumia tena. Leo mchezo wa duru la 21 ambao uliokutanisha Tabora United dhidi ya Dodoma Jiji na Tabora kuibuka ushindi wa goli 1-0 na kuwafanya waendelee kubaki katika nafasi ya tano, ndio utakuwa mchezo wa mwisho kwao. Mchezo ambao watakosa kutumia uwanja wao wa nyumbani ni mchezo wa duru la 23 ambao ulipaswa kuchezwa Machi 7 katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Hivyo mchezo huu moja kwa moja hautaweza kuchezwa katika uwanja huo mpaka pale bodi ya ligi na TFF watakapojiridhisha kwamba marekebisho yaliyofanywa yana tija kwa ligi yetu. Lakini mchezo ambao mwingine wataoshindwa kutumia uwanja wa nyumbani Tabora United ni mchezo ambao ulipaswa uchezwe Aprili mosi, ambao Tabora United kwenye ratiba inaonyesha walipaswa kucheza na klabu ya Yanga mwezi wa 4 tarehe 1, lakini pia mpaka muda huu kama itakuwa bado hawajarekebisha uwanja wao, wakazi wa mkoa wa Tabora watashindwa kushuhudia bingwa mtetezi wa ligi kuu Tanzania bara klabu ya Yanga kukanyaga ardhi ya kichifu ya Tabora katika mchezo huo. Na sio hivyo tu, mchezo mwingine ambao pia wakazi wa mkoa wa Tabora wako kwenye hali ya kukosa kuona endapo tu wakishindwa kukidhi vigezo vya marekebisho, basi ni mchezo ambao utapigwa kati ya Tabora United dhidi ya KMC ambao nao pia kikanuni inaonekana walipaswa kuchezwa katika uwanja wa Hassan Mwinyi wa mkoa wa Tabora. Hiyo ndio athari kubwa ambayo Tabora United wanaipitia kwa sasa. Lakini kwa ushindi waliopata leo Tabora United wa goli 1-0, tena goli wakiwa wamejifunga Dodoma Jiji wenyewe, linawafanya wabaki katika nafasi ya 5 na hivyo kuendelea kupigania ndoto yao ya kuingia top 4 ili waweze kupata nafasi angalau ya kushiriki mashindano ya Afrika kwa vilabu eneo la shirikisho barani Afrika msimu unaokuja. Ni nafasi kwa wakazi, mashabiki wa mkoa wa Tabora kuchukua hatua haraka za kufanya marekebisho na kuweza kutumia uwanja wao muda mfupi kutoka sasa. Mcheza kwao hutunzwa. Hili ni duru la pili. Kuna faida sana kutumia uwanja wako nyumbani kama unataka kufikia malengo ambayo umejiwekea. Ikumbuke klabu ya Coastal Union kwa msimu huu wamekuwa sehemu kubwa wakitumia uwanja wa Sheikh Abeid wa hapa jijini Arusha kama uwanja wake nyumbani baada ya uwanja wa CCM Mkwakwani pale Tanga kuwa katika hali ya marekebisho makubwa, na walipata kutumia pia uwanja wa KMC Complex pale jijini Dar es Salaam kabla ya kuja katika jiji la Arusha. Hivyo athari hii inaweza ikawakuta Tabora United endapo tu hawatasikia la mkuu TFF pamoja na bodi ya ligi. Nakivona tupo hapa kukupa habari zote za papo kwa papo ama breaking news kama hii taarifa na kufikishia hapo, na sauti hii ni ya Isike Fred Eli Kapitano. Lakini shukrani za dhati ziende kwa timu nzima ya production ikisimamiwa chini ya Madam Jackie I'm out.